Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu tena katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Oktoba 18 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV, naitwa Mroki Mroki, karibu. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, sasa nikupitishe katika habari zilizojiri katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma maalum kwa ajili ya habari za michezo na burudani katika magazeti yaliyotufikia hii leo hapa studio. Na moja kwa moja nakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa wanaandika Samia aagiza mita za kisasa za maji haraka, akerwa malalamiko ya Ankara, afurahia maji kuwa Bwerere, Mchengerwa awachongea madc, asema atampa orodha. Na habari picha iliyopo katika gazeti la Habari Leo hii leo ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizindua mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kwa ajili ya mji wa Shelu kwenye halfa iliyofanyika kijijini Kizonzo wilaya ya Iramba alipokuwa kwenye ziara ya kikazi mkoani Singida hapo jana. Basi ni habari hizo katika gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine nasema JK akoshwa wahitimu wanawake chuo kikuu cha Dar es Salaam. TTB yashinda tuzo vivutio vya utalii Afrika. Balozi Seifu asifu maridhiano kulinda amani. Ni mahojiano maalum hayo yaliyofanywa na gazeti la Habari Leo na kiongozi huyo. Habari nyingine katika gazeti la Habari Leo anasema mfanyakazi kiwanda cha sukari auawa kwa risasi. Ni wapi huko? Basi ukisoma gazeti lako la Habari Leo utaweza kujua. Lakini tukienda upande wa michezo, gazeti la Habari Leo wao michezo wanaandika vigogo wa soka kutua Dar leo. Serikali yaionya TFF kuhusu Stars. Na habari nyingine inasema Mwakinyo aporomoka ubora wa ndondi. Haya ni habari katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Lakini habari nyingine inasema Johari azindua tamthilia ya Lawama. Ni habari hiyo katika gazeti la Habari Leo. Tukienda gazeti Nipashe, gazeti Nipashe wao habari kubwa walioandika hii leo wanasema LATRA yaonya wamiliki wa mabasi kupandisha nauli. Hii habari nyingine inasema manispaa Temeke kumchukulia hatua katibu mkuu CWT. Samia akerwa ucheleweshaji mizigo bandarini. Ni habari hizo katika gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine ikisema Israeli yakubali kuwasilisha msaada Gaza. Ni habari kutoka gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele. Lakini tukienda Nipashe ukurasa wa michezo, gazeti Nipashe habari kubwa wanaandika Yanga kuitumia mechi ya Simba kuimaliza Al Ahly, Gamondi na benchi zima kuhamia kwa Mkapa Ijumaa na dari zao. Ni habari hizo katika gazeti la Nipashe. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Nipashe nasema Firi mkataba mnono Simba. Ni habari hizo katika gazeti la Nipashe. Tukienda gazeti Uhuru, gazeti Uhuru wao habari kubwa katika gazeti hii leo wanaandika Rais Samia azishukia mamlaka, rungu kwa wamiliki wa daladala mabasi la washukia hilo. Taasisi saratani ya mshukuru Rais Samia kuimarisha huduma. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Lakini fursa tele sekta ya kilimo ni habari ambazo zimepewa uzito wa juu katika gazeti la Uhuru. Na habari nyingine inasema Rais Samia kufungua mkutano wa tume haki za binadamu Afrika. Ni wapi huko? Ukisoma gazeti lako la Uhuru utaweza kubaini. Gazeti Uhuru upande wa michezo wao walichoandika Yanga hii ni noma, wadau wafunguka wamtaja Mayele, Gamondi apewa tano. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Lakini habari nyingine inasema tukutane kwa Mkapa. Ni habari ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Uhuru. Basi tukienda gazeti Majira, gazeti Majira wao habari kubwa walioandika hii leo wanasema kijijini Mbezi Beach eneo hatari jijini Dar. Biashara haramu, dawa za kulevya, bangi, pombe haramu, ngono na nipe nikupe sehemu ya maisha ya kawaida, mazito yaanikwa. Ni habari hiyo iliyoandikwa katika gazeti hili la Majira hii leo. Ni habari ya uchunguzi hii. Habari nyingine inaandikwa hapo inasema Samia ataka matokeo ruzuku kwa wakulima. Ni habari ambayo imepewa uzito pia katika gazeti hili la Majira hii leo. Gari la kubeba sumu lapata ajali Kahama, ni gazeti Majira pia limeandika habari hiyo. Siri ya Byabato kutokwa machozi Bukoba hadharani, ni naibu waziri huyo wa mambo ya nje. Basi tukienda Majira upande wa michezo, gazeti Majira upande wa michezo, wao habari kubwa wanaotuandikia hii leo wanasema Mwinjuma awaita mashabiki kwa Mkapa kushuhudia AFL. Simba Sports Club kumaliza ufalme wa Al Ahly. Ni habari hizo. Lakini habari nyingine inasema Gamondi ana jambo lake dhidi ya Azam FC. Ni habari katika gazeti hili la Majira upande wa michezo. Tukienda gazeti Mwananchi, gazeti Mwananchi wao habari kubwa wanaoandika hii leo wanasema chozi la waziri laibua CCM, ni baada ya kulia hadharani akidai kuhujumiwa. CCM yasema haina taarifa za hujuma, kama ni miradi inatekelezwa. Habari hiyo. Lakini pia wanasema kama kufanya stendi nzuri iwepo Bukoba mjini nitaifanya, itanifanya nikose ubunge mwaka 2025. Sawa, ubunge waninyime, stendi ipo, mtanikumbuka. Ni Stephen Byabato huyo, naibu waziri wa mambo ya nje, na habari picha ikimuonyesha akiwa amepiga magoti katika mkutano wa hadhara huu wakati anazungumza na wananchi. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi inasema polisi ya wamdaka anayedaiwa kuzaa na bintiye. Haya. Habari nyingine inaandika utakatifu wa Yerusalemu ulivyo kikwazo cha amani na kunguni wavamia mabweni UDOM. Haya sasa, kunguni wanatoka kule Ufaransa, wamevamia sasa na Dodoma hapa, chuo kikuu cha UDOM. Tukienda kuhitimisha na gazeti Mwana Sports hii leo katika habari za michezo na burudani, gazeti hili linaandika fulu mziki mwanangu, ni habari hizo ikionekana na Clatous Chota Chama na Inonga Baka wakiwa pale kwenye picha hiyo akipamba gazeti hili. Ni kuhusiana na mtanange utakao kwenda kupigwa siku ya Ijumaa hapo kwa Mkapa. Chama Inonga warudishwa fasta, vigogo Al Ahly waweseka da mambo ya moto. Ni habari hizo. Habari nyingine nasema mastaa Yanga wataja njia ngumu kwao. Ni habari hizo. Taifa Stars ni mali ya nani? Swali limeulizwa katika gazeti hili la Mwana Sports. Basi tumehitimisha namna hiyo dondozi wa magazeti hii leo. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya udondozi wa habari zilizojiri katika magazeti hii leo. Hadi wakati mwingine nikikuaga kutoka hapa NEC Online TV. Naitwa Mroki Mroki, kwa heri.